Kama mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Mkoa wa Dar es Salaam Chama cha Mapinduzi alivyotoka kuelezea mashindano, mimi ni mjumbe wa kamati ya michezo ya mkoa, na haya mashindano tunayaratibu kufanyika katika level ya mkoa kuanzia kwenye kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam. Watacheza katika level ya kata, katika kila jimbo itapatikana team combine, kwa sababu wanapocheza katika level ya kata kuna wataalamu kule, makocha ambao wanachagua timu bora walio perform vizuri kwenye timu za katika level ya kata kutengeneza timu ya jimbo. Dar es Salaam ina majimbo 10, kwa hiyo kila jimbo litakuwa na combine ambayo imetokana na mashindano ya kata. Baada ya kupatikana timu ya jimbo ndo tutakuja kuzindua rasmi mashindano katika hatua ya mkoa ambayo itajumuisha majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Itagawanywa kwenye makundi mawili, timu 5-5, na watacheza league ya mkondo mmoja, then wawili ambao watakuwa na pointi nyingi juu watafuzu kwenda hatua ya nusu finali. Kwa maana mshindi wa kwanza kundi moja, mshindi wa pili kundi lingine, na mshindi wa kwanza kundi na mshindi wa pili kundi lingine, then finali, alafu mshindi wa tatu, then anapatikana bingwa kwa mwaka huu 2023. Hayo ndo mashindano, zawadi zimeelezwa. Kuna wajumbe wangu, yuko Daudi Kanuti, nafikiri wote tunamfahamu, katibu mkuu wa chama cha soka wa wilaya Ilala, ambaye pia ni katibu wa kamati ya mashindano ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Tupo na Frank Mchaki, katibu wa chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA, mjumbe pia wa kamati ya mashindano ya DRFA. Hao wote ni ndugu kaka zetu wenye uzoefu mkubwa. Unapozungumzia mashindano Dar es Salaam, huwezi ukafanya mashindano bila Mchaki, bila Kanuti, pamoja na kaka yetu Hamza Maneno, mchezaji wa zamani kabisa, nafikiri wote mtakuwa mnamkumbuka huyu. Yeye ndo yupo hapo Yeye ndo katibu wa kamati yetu ya michezo ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Sadi Kimji.
Yupo hapo nyuma yako.
Yeye ndio mwenyekiti wa hiyo kamati ya michezo. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuratibu wa mashindano, mimi na wenzangu, kuona yanafika malengo ambayo yamewekwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi na mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ya wazazi tumekuja na mpambano wa hamasa wa mchezo wa mpira unaitwa Wazazi Super Cup, na hii ndio leo tumekutana hapa katika viwanja vya Karimjee. Nia na madhumuni ni kukabidhi kanuni za michezo hii kwa kamati zetu za wilaya za michezo, lakini pia kukabidhi kanuni hizi kwa makatibu wa wilaya wa jumuiya ya wazazi katika wilaya zote tano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na tayari kwa kuanza rasmi mashindano haya ya Wazazi Super Cup ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na nia na madhumuni ni kuleta hamasa, kuinua uhai wa jumuiya, kukuza mahusiano. Lakini jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya ambayo inadili na elimu, malezi, afya, uchumi na mazingira. Ni jumuiya ambayo inakwenda moja kwa moja kuhusika na jamii husika. Kwa uwe mwana CCM usiwe mwana CCM, ni sehemu ya jumuiya ya wazazi. Na Wazazi Super Cup, kauli mbiu yetu inakwenda wazazi twendeni mtaani kulea wanetu, kuna mmomonyoko wa maadili, na sisi dhamana yetu kama jumuiya ya wazazi ni kuhakikisha tunadili na malezi na kuzuia mmomonyoko wa maadili kwa kutoa elimu iliyo chanya na malezi chanya kwa wazazi na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa Wazazi Super Cup inakuja na kauli mbiu wazazi twendeni mtaani kulea wanetu. Lakini nimeambatana na katibu, naimu katibu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya wajumbe wa kamati ya mkoa, kamati ya michezo, utamaduni na mazingira ya mkoa. Kamati hii imeteuliwa kikanuni ambayo imepita katika kamati ya utekelezaji, baraza la mkoa la wazazi na kuridhia majina haya, na mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo ni nguli wa michezo hii Shaffih Dauda. Kwa hiyo niwakaribishe sana, asanteni sana, tunaomba ushirikiano wenu muweze kuipaisha Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam. Nia na madhumuni kuleta hamasa, kuongeza mahusiano, kujenga jumuiya yetu na kuhakikisha tunalea watoto wetu katika misingi iliyokuwa bora. Kuna kata ambazo zimeshaanza Kufanya mchezo wa Wazazi Super Cup. Lakini mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 5 tunataka Dar es Salaam yote, Dar es Salaam ina kata 102. Kwa kata zote za Dar es Salaam mpaka inapofika tarehe 20 mwezi wa 5 hiyo imeanza mchezo huu wa Wazazi Super Cup za kutafuta timu za kata, na timu hizi za kata zitaenda kushindana kupata timu ya jimbo. Na Dar es Salaam tuna majimbo 10. Kwa hiyo tutapata timu 10 kutoka katika majimbo haya 10 katika wilaya hizi 5, kuhakikisha sasa zile timu 10 za majimbo ndio zinazoingia katika mchuano wa Wazazi Super Cup ambao utafunguliwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 6 2023, ndio itakuwa siku ya ufumbuzi na kuanza ligi ya mkoa ya timu hizi 10 za majimbo.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.